Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma al-yawmu, ama siku ya leo, ndugu zanguni wapenzi watukufu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tutaelekeza adhkari moja muhimu sana. Adhkari hii tuifuate na tuizingatie. Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kutufungulia majambo yetu na riziki zetu na hata kwa mashakili mbalimbali. Ama jambo lenyewe ndugu yangu katika imani ni salatu ala nabi, ni kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Salatu ala nabi ina majambo mengi sana ndugu yangu katika imani. Mtu mwenye kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akamsalia kwa tawadhu, yani kwa unyenyekevu, na akiwa na udhu na akiwa ameelekea kibla, kisha akajikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi majambo yake hufunguka. Mtume sallam anasema, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrati, yule mtu ambaye mwenye kunisalia mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrehemu mara 10. Sallallahu alayhi ashara marrati, Mungu anamrehemu mara 10. Ina maana yule mwenye kumsalia Mtume sallam, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itamzunguka huyu mtu mara 10. Sasa ni suali la kujiuliza ndugu yangu katika imani, je, chenye kuonewa huruma, je, huwa kinapata madhara au chenye kuonea huruma huwa kinateswa? Jawabu tunasema chenye kuonewa huruma huwa kinanyenyekewa. Ina maana huruma ya Allah itakuzunguka mara 10 iwapo utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huruma ya Mungu itakuzunguka wewe mara 10. Je, ukimsalia Mtume mara 100, huruma ya Mungu itakuzunguka mara ngapi? Sasa mimi ninasema msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 1414. Msalie Mtume Muhammad. Amka usiku, tia udhu vizuri, swali rakaa mbili, elekea kibla, kisha msalie Mtume mara 1414. Alafu baada ya hapo omba kwa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa salatu ala nabi hizi, ya Rabbi nakuomba niondoshe jambo fulani, ya Rabbi nakuomba nipe jambo fulani. Ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu kokote pale ulipo, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu hilo jambo utajibiwa, utajibiwa. Ukiona umefanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, fanya mpaka muda wa wiki moja. Alafu katikati ya maisha yako yawe ndio uwe ndio uradi wako kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio ahadi ya Mtume. Na Mtume sallallahu anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, huyu Muhammad huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, yeye huwa hatamki mambo kwa matamanio matamanio tu, in huwa illa wahyun yuha, yeye anatelemshwa wahai kutoka nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana jambo akilisema Mtume, hili jambo linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na hilo, wewe msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara 1414, au amka usiku tia udhu vizuri, msalie mara hizo. Ndugu yangu, lile unalolikusudia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala litafunguka. Na zipo adhkari nyingi tutakuja kuelekezana shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, tuzifanyie kazi hizi adhkari, wala tusidharau.
Ukasema ati salatu ala nabi, lakini ina siri kubwa sana ndugu yangu. Salie sana Mtume, kisha toa sana sadaka, toa sana sadaka, alafu sadaka yako hiyo kwa siri, isiyo kwa jahili. Ukitoa kila mtu anajua, huyu anajua, huyu anajua. Toa alafu kaa kimya, alafu sana toa kwa wasiojiweza na mayatima, tena wape mkononi, wape kwa siri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakushika mkono katika majambo yako, ndugu yangu katika imani. Fanya haya majambo, Allah atasafisha maradhi. Allah kwa nia maalumu, Allah atawaangamiza mpaka wanga kwa sadaka. Sheikh, Allah atawaangamiza wanga na washirikina na wachawi kwa salatu ala nabi. Dumu nayo hii ndugu yangu, ina maajabu makubwa sana. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awahifadhini, na ndugu zangu msiache kufuatilia hivi vipindi chaneli yetu pendwa hii ya Maalim Shabani Online TV kwenye Facebook Maalim Shabani, napatikana kwa jina hilo hilo, na kwenye YouTube Maalim Shabani kwa jina hilo hilo. Naam, una swali la kuuliza 0625575272, niulize kwa kile ambacho hujaelewa, nitakufahamisha ndugu yangu katika imani. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Tusiache sana kumsalia Mtume, tumsalie sana. Kuna siri kubwa na kuna mambo makubwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatufungulia katika riziki zetu, na Mungu atatufungua vifungo vyetu vya maisha, vya maradhi na vya mambo mbalimbali tuliyokusudia katika mambo ya kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.